Machiri, mambo vipi?
Eh bwana, poa, niambie ndugu yangu.
Vizuri kabisa.
Tunamshukuru Mungu, niambie.
Sauti naona ni tofauti na siku zote tukikutana.
Mimi nafikiri jambo la kwanza tumshukuru tu Mwenyezi Mungu. Lakini all in all ni kwamba mpira una matokeo yake. Asiyekubali matokeo ni kwamba huyo sio mshabiki na sio mtu wa mpira, sio mwandamizi katika mpira. Lakini sisi ambao tunamfahamu mpira tunaujua, tumekuja hapa kwa support masista zetu, madada zetu, ndugu zetu, wengine watoto wetu ambao wameonyesha kile ambacho wanacho. Lakini mwisho wa siku mpira ndio una matokeo yake. Lakini kuwa kwangu kimya sio kwamba labda matokeo yamenihuzunisha kupita maelezo. Naamini tuna improve katika kila hatua ambayo tunakwenda. Na Simba ni watu ambao wana wachezaji fulani mmoja mmoja, ukiwaangalia wana maamuzi, umeelewa vizuri. Lakini mpira wa leo mimi nikwambie tu kweli, bado tunalia na Tatu Malogo. Tatu Malogo anaendelea kuiumiza Dar es Salaam Young Africans. Sio senior team wala sio timu ya wanawake wala sio under 20. Umeelewa vizuri? Ni refa ambaye kila anapopewa majukumu ndani ya dakika 90 katika zile pichi kuichezesha Dar es Salaam Young Africa, haijalishi inacheza na nani, lakini 100% lazima atawapa ushindi timu nyingine. Lakini pia tumeona hata katika dabi ambayo sisi tulienda kuicheza pale KMC alikuwepo huyu Tatu Malogo. Umeelewa vizuri? Ilitokea vurugu kubwa sana mpaka mchezo ukafanya nini? Ukafa. Leo tulikuwa tumekaa pale jukwani, tulivyomuona tu Tatu Malogo ndo anaingia ndani. Ma-influencer au sio bwana, wengi ambao tulikaa ma-influencer wa klabu, tukasema tu moja kwa moja Tatu Malogo hii mechi hatuwezi kushinda. Wengine waliamua kuondoka. Mimi nikwambie tu kweli. Baada ya kumuona Tatu Malogo wengine waliamua kuondoka. Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari katika vichwa vyao imeshajengeka kwamba Tatu Malogo anapochezesha mechi yoyote akiona jezi ya Yanga, yani iwe isiwe, lazima hiyo mechi itakuwa ni ngumu kwa upande wa Yanga. Kwa hiyo ndicho ambacho kimetokea, lakini tukizungumzia mchezaji mmoja mmoja Dar es Salaam Young Africans na tukizungumzia mchezaji mmoja mmoja wa Simba Sports Club, nimeona vipaji vya kujitosheleza, nimeona watu ambao wana uwezo, yani mchezaji mmoja mmoja. Ukija ukiangalia kwa
Upande wa Young Princess na Simba Queen.
na Simba Queens, umeona yani kuna mchezaji mmoja mmoja ambao ukiwaangalia unawaona kabisa, ukiwaangalia vizuri unasema kabisa mchezaji huyu ana uwezo wa kwenda kucheza senior timu ya Mtibwa Sugar, senior timu ya Kagera Sugar, senior timu ya timu zingine zile ndogo ndogo, unawaona kabisa wana uwezo wa kudeserve kabisa na wakaenda wakawasaidia. Kwa hiyo kiufupi niseme kitu kimoja, bado tuna improve na naamini kabisa makocha wetu haswa Mourinho, Edna Lema, naamini kabisa anachokifanya anakijua. Sisi mimi ni mtu ambaye namkubali sana. Mimi Machiri Yanga namkubali sana Edna Lema kwa kazi anayoifanya kwa wale watoto. Ni mlezi mzuri, ni kocha mzuri, ni mama ambaye anajua namna gani ya kuishi nao wale watoto. Leo unawaona nana mpira walivyocheza, wamecheza mpira kwa asilimia zaidi ya 89. Yaani unawaona mpira mkubwa wanaumiliki wao, lakini mwisho wa siku matokeo yanaenda kupewa nani? Simba Queens ndio wanaenda kupewa nini? Matokeo. Huyo ni Tatu Malogo ndio anafanya hiyo kazi.
Lakini ukiangalia mazingira ya magoli yaliyofungwa na Simba Princess, kuna goli ambalo lina utata, huenda ukasema mwamuzi kweli ameshindwa kutafsiri vizuri zile sheria 17 za uwanjani.
Sijazungumzia katika magoli ambayo labda Simba Sports Club wameyapata, sio magoli mabaya sana, lakini namna gani unaona ndugu zetu walivyokuwa wanakuja kushambulia Yanga, wanavyoenda Yanga Princess walivyokuja wanaingia huku, unaona kuna foul ambazo zimechezwa ndani ya box, bwana mdogo kadondoshwa kabisa na penalty ya wazi, lakini kaenda kufanya nini? Kaificha. Kulikuwa na kadi nyekundu kwa dogo pale, inaonekana kabisa hii ni kadi nyekundu, lakini bado kaenda kaficha, zote anazitia mfukoni. Kwa hiyo huyo ndo Tatu Malogo ambaye sisi tunamfahamu. Dar es Salaam Young Africans tunajua kabisa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans kwa yani yule dada yule Tatu Malogo akiona jezi ya Yanga tu, haijalishi hiyo jezi ni ya senior timu kwa upande wa wanaume au senior timu kwa upande wa dada, umeelewa vizuri, under 20. Yani kile kitendo cha kuona tu jezi ya Dar es Salaam Young Africans ipo katika macho yake, yeye ni lazima mentality ya kwanza anayoweka katika kichwa chake ni kuiua Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kimekuja kutokea leo. Tumeona Tatu Malogo anarudia tena makosa yale yale. Tatu Malogo amejenga chuki kubwa sana na timu ya Yanga, chuki kubwa sana na viongozi wa Yanga, chuki kubwa sana na mashabiki wa Yanga. Inafikia sehemu hata sisi mashabiki katikati hapa mji ulipoa, hakuna michezo, hakuna chochote, wakati tunataka kusubiria game za kimataifa za AFCON, si ndio? Ilianzishwa dabi tu ya mashabiki. Bado Tatu Malogo chuki zile alizokuwa nazo akaenda kaziweka pia kwenye dabi ya mashabiki. Mwisho wa siku burudani tulitakiwa kuwapa mashabiki ikakosekana na mpira ukafanya nini? Ukaisha. Huyo ndo Tatu Malogo ambaye sisi tunamjua.
Sawa, tuhamie sasa kunako taarifa nyingine za kimichezo ambazo zinahusu Dar es Salaam Young Africans. Engineer Hersi jana alisikika akisema kwamba 50% huenda mchezaji mmoja wa Uganda mkubwa, mchezaji mzuri kutokea nchini Uganda akajiunga na Young Africans. Kama sio dirisha dogo ni dirisha kubwa. Karata ni unaitupa kwa Okello ama kwa nani mwingine pale Uganda?
Karata inakwenda tu kwa Okello, hakuna mtu mwingine yote. Na mimi kama influencer wa klabu niwathibitishie tu wanachama na mashabiki wote, Tanzania nzima kwamba Okello tayari amesha saini na ni mchezaji ambaye kila mtu anayekaa kwenye TV jana ameona uwezo wa Okello namna anavyotoka 11, namna anavyotoka namba 7. Lakini pia ni mzuri akicheza namba 10 na namba 8. Umeelewa vizuri? Lakini ni 11 ambayo ina uwezo wa kucheza 11, lakini mara nyingi anaingia kati kwa kutumia mguu wa kulia. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo anatumia kushoto, anatumia kulia. Kaka, tumepata mchezaji ambaye katika daraja za wachezaji barani Afrika, Okello anakuja kutengeneza mazingira mazuri. Nakwambia hivi, amekuja Zouzoua Pacome, amekuja Djigui Diarra. Djigui Diarra alikuwa ni mwalimu wa magolikipa nchini Tanzania. Mwisho wa siku ikawa mwalimu wa magolikipa Afrika Mashariki na Kati. Sasa hivi anazungumza barani Afrika na dunia nzima, anamzungumzia nani? Djigui Diarra. Lakini isitoshe tumempata kiungo wa pembeni ambaye Zouzoua Pacome. Yeye alikuwa ni mwalimu wa kuwafundisha watu namba 7 namna gani inavyochezwa. Umeelewa vizuri? 7 huwezi kung'ang'ania tu kusimama namba 7, lazima upige mkasi, unakuja 7 unakuja 11. Amekuja kuifundisha namba 7 za asili zinavyotakiwa. Lakini tunamleta Okello kwa ajili ya namba 11 kuja kuwafundisha tena viungo wetu wa hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Tunazungumzia nje ya Tanzania, tunazungumzia Afrika Mashariki na Kati. Lakini sio Afrika Mashariki na Kati tu. Okello anakuja kuwafundisha bara la Afrika namna gani namba 11 anataka kucheza. Ukiwa unajua namba 11 sasa hivi za kisasa, mpira anauchukua pembeni lakini anakuja na wapi? Katikati. So ile kama akina Dibi Jonas Lonyamila, unakimbia mpira mpaka unausahau akina nani? Sasa kuwataja na wengine nikaanza kujenga chuki kwa watu, si ndio? Lakini mpira wa kisasa 11 namba 7 anachukua mpira analazimisha kuingia wapi? Kuingia ndani. Ndio Okello wote walioangalia jana mechi ya Uganda na timu ya taifa ya Tanzania, sio? Umeona Okello alichokuwa anakifanya. Yule ndo mchezaji halisi ambaye anakuja kuisaidia Dar es Salaam Young Africans kwa upande wa pembeni ambao sisi tunajua kabisa. Mimi ukiniuliza Dar es Salaam Young Africans pengo kubwa ambalo linatusumbua 11 sisi hatuna, lakini tunalazimisha baadhi ya wachezaji, mara tunamweka Dube katikati, sometimes tunamchukua Clement Mzize atoke wapi? Atoke pembeni. Lakini kwa sasa ndugu yangu Mzize, Dube ukimweka pale alafu watu wa pembeni wanakutana huko. Yaani yule Pacome anatokea kulia, huyu bwana mdogo anatokea kushoto. Sometimes wanakuja wanabadilishana, wanapiga mkasi. Mmoja anaenda kushoto, mwingine anakuja wapi? Kazi ipo. Yoyote anayekuja, hata Barcelona anamleta hapa, sisi tunakuja kumuoa.
Kwa idadi ya wachezaji wa kigeni upande wa Young Africans nafasi hiyo imejaa. Nani ampishe Okello?
Unanitengenezea chuki. Swali hilo mimi nafikiri tumwachie nani? Tumwachie mwalimu. Mwalimu ndo ana uwezo wa kujaji nani atoke, nani aingie. Lakini mimi nikiwa kama influencer siwezi kuzungumzia kwamba tumtoe fulani. Umeelewa vizuri? Hiyo nitakuwa nimetengeneza chuki ambayo haina maana. Lakini naamini wapo wachezaji ambao wanatakiwa kutoka kwa ajili ya kumpisha nani? Okello. Okello anakuja kufanya kazi kubwa sana. Wapo watu, sitaki nikutajie majina, ila mwalimu mwenyewe kwa draft yake anajua nani abaki, nani afanye nini, aondoke. Naamini kuna mchezaji ambaye anaweza akaondoka kwa ajili ya kumpisha Okello.
Jicho la mwalimu wa Young Africans Pedro Gonçalves amemtizama Depu, striker wa pale Angola, timu ya taifa ya Angola, na amefanya makubwa sana kwenye mchezo wao wa AFCON iliyochezwa juma hili. Kwa upande wako Depu unamtazamaje na chaguo la kocha unaliona ni sahihi kwa Young Africans?
Unajua mwalimu ndo ana upeo mkubwa wa kuangalia na anajua nani anamfaa nani amfai. Uzuri wa Dar es Salaam Young Africans haichukui majukumu ya kusajili bila kumshirikisha mwalimu. Mwalimu yeye ndo atakayejua nani anafaa. Lakini wapo wengine ambao pia mwalimu amewataka na mpaka sasa hivi pia wameshasaini kutoka kwa upande mwingine wa pili. Umeelewa vizuri? Lakini huniulizi vitu kama hivyo hapo. Wewe unang'ang'ania tu wachezaji wa Ghana, wachezaji wa wapi? Umeelewa upande wa pili si wapo sasa hivi, hata ukipigwa simu hawapokei.
Yaani upande wa pili
Au wewe ile ulijui? Tayari saini eh?
mimi taarifa sina. Taarifa sina.
Bwana mdogo na kwa chuki pia wamezitengeneza mpaka ikafika wamemfanyia fitina na timu ya taifa asifanye nini? Asiende. Bwana mdogo mmoja hivi. Nafikiri unamfahamu. Nyinyi waandishi wa habari mnajua, umeelewa vizuri. Kwa hiyo ni vitu ambavyo pia mnatakiwa muviweke wazi. Katika maswali ambayo mnatakiwa kutuuliza, sisi watu ambao tuko ndani mafriji yetu yanakuwa ni mabovu. Hayo ndo maswali ya kutuuliza. Lakini haya mengine ya nje, hebu yaacheni, tuulizeni haya ya ndani.
Vipi kuhusu Morris Abraham?
Sasa unaona? Nimekwambia waandishi wanajua, lakini kutuuliza maswali kama hayo hawataki. Morris Abraham kala miaka miwili.
Wapi? Simba.
Simba akafanya nini? Mtoto anataka raha. Wewe sikiza nikwambie kitu kimoja. Umemwona Shabalala wa Simba na Shabalala wa Yanga? Shabalala wa Simba alikuwa mweusi kama mkaa. Muangalie sasa hivi Shabalala wa Yanga. Ngozi inanawiri. Yaani ukimwangalia hivi yani oya, kwa sisi ambao tunabahatika kukutana nao wachezaji hapa, unajua kabisa huyu sio mchezo. Yaani kabadilika. Yaani anakula vizuri, analala vizuri, anaingia mazoezini kwa wakati, ana gym za maana, anaachaje kunawiri. Bwana mdogo kachungulia naye kaona huku kumbe ndio huku kaka mishahara walipwi, huku ana maugomvi tu. Yaani mara oh Mangungu hivi Mangungu vile. Yeye nani atamlipa Abraham? Abraham anataka hela, Abraham anataka maisha mazuri, Abraham anataka kuenjoy maisha. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kama unataka kuenjoy maisha ya soka Tanzania hii, wewe ni Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo Abraham tayari miaka miwili. Okello bwana
Ni dirisha dogo.
Kwa sisi tunazungumzia nini? Hii dirisha sishafunguliwa. Kaka, AFCON sinaisha kesho kutwa tu hapa.
AFCON sinaisha kesho kutwa. Tuna wiki ngapi? Si wiki mbili tu. AFCON inaisha, wakija hapa nifate, niulize. Hiki ninachokwambia, yani wewe tia tiki, Abraham tia tiki, au sio bwana? Okello tia. Hao wengine Waganda nyinyi mnatuchokoza tu huko. Huko kwingine bado haijakuwa official. Lakini hawa hapa ninakutajia Okello na Abraham tayari ni official na lazima watu wajue.
Machiri, kwa kumalizia tu, dabi ya mashabiki upande wa Simba fans na Yanga fans umeumia 2-0. Lakini Yanga Princess pamoja na Simba Queens umeumia tena 2-0. Ile Albadir ishaanza kufanya kazi
Hakuna albadiri ya namna hiyo. Mimi nilishakwambia na nilishakuwakataza. Nafikiri tulikuwa Karume kama sikosei. Niliwaambiaga kitu kimoja, hakuna albadiri ambayo itasomwa bila ya kumtaja mtu mlengwa. Yaani albadiri inasomwa kwa kutaja mlengwa. Ukiisoma albadiri bila ya kutaja mlengwa, maana yake unatengeneza ushirikina ambao hauna maana yoyote. Umeelewa vizuri? Mwenyezi Mungu katika Qur'ani hilo jambo amelikataza. Si unanielewa? Mwenyezi Mungu katika Qur'ani hilo jambo amelikataza. Unapofanya jambo ambalo sio la makusudio, yani hujaliwekea nia kwa mlengwa, ina maana hiyo ni shiriki kama shiriki zingine. Katika Suratul Luqman kama sikosei, Mwenyezi Mungu amezungumza hili jambo. Mzee Luqmani anamuhusia mwanae. Mzee yule anamwambia, ya bunayya, ewe mwanangu, la tushiriki billah, usimshirikishe Mwenyezi Mungu, fa inna shirka, hakika ya shirki, la dhulmun adhim, ni dhulma iliyokuwa kubwa. Kwa hiyo ukiona mtu anasoma albadiri ambayo ile albadiri hawamjui nani wanayemsomea, huo ni uongo, ameenda kutengeneza ushirikina kama ushirikina mwingine. Na sisi kidini tumekatazwa ushirikina ni mbaya. Kufanya ushirikina maana yake umemkataa Mungu moja kwa moja, umeenda kwa shetani.
Yani kiufupi
Si unanielewa vizuri?
Machili kiufupi, hao walikuwa wanatafuta, walikuwa na njaa, kwa walikuwa wanatafuta sehemu ya kula supu na kwa ajili ya kupata chakula cha mchana.
Naam. Na nilikuwa nakuja huko. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo issue kubwa hapa ni nini? Issue kubwa ni kwamba wao, kama mdogo wangu nani huyo mzee wa mashuka alivyozungumza. Yaani issue kubwa hapa wao sio kwamba walikuwa wanasoma albadiri kwa ajili ya kuwakusudia watu. Yaani kiufupi tayari kuna vitu walishavimisi, walivitaka kuvifanya, lakini wanavifanya kwa mtindo gani? Mfano, wachezaji wakifanya vizuri uwanjani, ni mashabiki gani wanamuita mchezaji kwa ajili ya kumpa hela? Mashabiki wa timu gani?
Dar es Salaam Young Africans.
Ndio mfumo wetu. Simba na wenyewe juzi wamefanya hawajafanya?
Imefanyika hivyo.
Wakapata shilingi 50,000 kumpa yule kijana wa watu. Masikia wamemdhalilisha tu. Kwa sababu wakati zilionyeshwa zile clip, sawa?
Ahmed Bajabir.
Bajabiri walimchangia kama shilingi 50,000 hivi. Lakini ukiangalia upande wa pili huku bwana Diarra, kuna dogo mmoja alisimama zaidi ya milioni 12, anafanya nini pale? Anaitoa pale. Na ikuishia pale, huyo dogo alitoka alimfuata Diarra kambini akamtia milioni 35. Wewe unalijua hilo?
Sifahamu hilo.
Dogo mmoja kutoka kanda za Mbeya huko, Unyakyusani huko, alitia milioni 35. Kenda akamfuata kambini akamwambia, bwana pia niliogopa lakini bwana nimekuletea mzigo huu hapa. Hao ni Dar es Salaam Young Africa ndio wenye kazi hiyo. Lakini baada ya kuiga kile wakachanga shilingi 50,000. Hicho tunajua hawezi kufanya tena kwa sababu imeshakuwa aibu. Sasa hivi wamemisi kunywa mchuzi, kula nyama ya ngamia, kula nyama ya ng'ombe. Tunafanyaje? Ndio kigezo kimekuja kuwekwa Albadiri kwamba tunachinja ng'ombe, tunachinja si ngamia, si nini. Ndio hicho kitu ambacho wamekifanya. Lakini mimi nikwambia hakuna Albadiri ya namna ile zaidi ya ushirikina. Wanakwenda kuchinja kwa ajili ya kutengeneza tu ushirikina.
Machiri, hivi vipigo viwili tusivihusishe na Albadir.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hivi tusivihusishe na Albadiri. Hivi ni Tatu Malogo, nimekwambia. Tatu Malogo akiona jezi ya Yanga popote pale, yani tayari kishajenga chuki. Nimekwambia hivi, anaichukia Dar es Salaam Young Africans ya wanaume senior team, anachukia timu zote. Yani akiona jezi ya Yanga na nembo kama hapa imekaa nembo hii, yeye tayari kishatengeneza chuki kwa sababu ni mwanachama halisi wa Simba Sports Club. Na ndio maana amefikia mbali, hata bonanza la mashabiki bado alienda kuchukia. Kwa sababu gani? Ukiangalia ile bonanza tulinyimwa penalti ngapi? Wewe mwandishi, ulikuwa hapo uwanjani? Ongea ukweli kwa kumwogopa Mungu. Tulinyimwa penalti ngapi?
Matokeo yanasoma ni 2-0.
Tumefungwa 2-0 sawa, lakini mchezo ulivyoona dakika 90 tulinyimwa penalti ngapi?
Imeshaandikwa Machiri.
Penalti tulinyimwa hizi, subiri kidogo. Tulinyimwa penalti mbili, sawa? Lakini penalti mbili tulizonyimwa bado kadi nyekundu za wazi nazo zilikuwepo hizo mbili, wametunyima. Umeelewa vizuri? Huyo ndio Tatu Malogo kama ulikuwa umjui.
Shukrani sana Machiri.
Asante sana.